Na leo tumeona statement hiyo ya Rais na tukaona kwamba ni vizuri kufanya mashauriano ndani ya chama kwa kuzungumza na Profesa Kitila mwenyewe, kwa kuzungumza na viongozi wengine wote wa chama, mwenyekiti, katibu mkuu, makamu mwenyeviti na wajumbe wa kamati kuu ya chama, wote ambao wanaongoza vitengo mbalimbali ndani ya chama. Kwa hiyo statement hii inayotoa kama kiongozi wa chama ni matokeo ya mashauriano hayo ambayo tumeyafanya ndani ya chama. Kwanza, chama kimepokea uteuzi wa Profesa Kitila Mkumbo kama katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Na uteuzi wake unaonyesha kwamba ndani ya vyama vya upinzani kuna Watanzania wenye uwezo, weledi na uzalendo wa kuweza kutumika katika utumishi wa umma. Na kama mnafahamu kwamba Profesa Kitila Mkumbo ni mtumishi wa umma kwa sababu ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nafasi hii ni kupanda cheo tu ndani ya utumishi wa umma. Ni kama tu angeteuliwa kuwa Vice Chancellor wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni sawa sawa na alivyoteuliwa kuwa katibu mkuu wa wizara. Kwa hiyo ni mtumishi wa umma, lakini alikuwa mtumishi wa umma anayejishughulisha na shughuli za siasa, na rais ameona kwamba ana weledi, uzalendo na uwezo wa kuweza kumsaidia kazi kama katibu mkuu wa wizara. Sasa kwa nafasi hii ya katibu mkuu, ndugu Kitila hawezi kuendelea kuwa mshauri wa chama, nafasi ambayo inamfanya ahudhurie vikao vyote vya chama kuanzia ngazi ya chini mpaka kamati kuu na kamati ya uongozi wa chama. Kwa hivyo Profesa Kitila ameandika barua ya kujiuzulu ushauri wa chama, na mimi nimeipokea barua yake na nimemkubalia kujiuzulu kwake kuanzia leo. Chama chetu kinamshukuru sana Profesa Kitila kwa mchango wake katika uongozi wa chama kwa wakati wote ambao alikitumikia chama toka tulivyoanza chama hiki akiwa mshauri wa chama. Msimamo wa chama chetu ni utumishi wa kizalendo kwa taifa letu, na kauli mbiu yetu siku zote imekuwa taifa kwanza, leo na kesho. Hivyo tunamtakia kila laheri ndugu Kitila katika utumishi wake kwa taifa letu katika nafasi yake hii mpya. Wizara hii ni kubwa na ni wizara muhimu sana kwa nchi yetu. Maji ni moja ya tatizo kubwa ambalo wananchi wetu wanakumbana nalo, na kama taifa hatujaweza kulimaliza tatizo hili. Tunamtakia heri ndugu Mkumbo katika kuongeza nguvu kumaliza kero ya maji na kuhakikisha tunaimarisha kilimo cha umwagiliaji nchi nzima. Tunamsihi aanze na ajenda ya mfuko wa maji vijijini na kuanzishwa kwa wakala wa maji vijijini utakaosimamia upatikanaji wa maji kwa wananchi wetu. Kwa hatua hii tunaona Rais ameamua kuunganisha nchi yetu kwa kufanya kazi na watu wote bila kuwabagua kwa itikadi zao za vyama. Watanzania ni wamoja, na kauli za kuwagawa zinaumiza zaidi taifa kuliko kuliweka pamoja. Tunaamini kuwa katika uteuzi huu Rais ana nia njema, na sisi tumempa baraka zote mwanachama wetu, mwanzilishi wa chama, kwenda kufanya kazi kwenye nafasi ya juu zaidi ya utumishi wa umma, nafasi ya katibu mkuu wa wizara ambayo ameteuliwa.
Tunaamini kwamba Profesa Kitila hatamwangusha rais, lakini zaidi ya yote hatawaangusha Watanzania. Kwanza, Kitila alikuwa anagombea nafasi ya kuwa mbunge wa Afrika Mashariki, na kama mnafahamu tumepigana sana kuhakikisha kwamba tunapata haki ya kuweza kugombea. Na kwetu sisi watu wengine wanaweza kaliona kwamba ni njia ya ACT Wazalendo kufutwa machozi, lakini kwetu sisi watu wengine wanaweza wakaitafsiri kama ni njia ya kukinyong'onyeza chama, kwa sababu Profesa Kitila anapoenda kwenye utumishi wa umma, anapoenda kwa katibu mkuu, maana yake ni kwamba hatajihusisha tena na siasa. Maana yake ni kwamba atafanya kazi ya utumishi wa umma kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma. Hataweza tena kufanya shughuli zozote za chama chake ambacho yeye ni mwanzilishi wake. Kwa hiyo wakati kuna watu wanaona kwamba ni njia ya kutufuta machozi, kuna watu ambao wanaona kwamba ni njia ya kukiua chama, kwa sababu ya kukitoa mmoja wa watu muhimu sana katika chama na kumpeleka kwenye utumishi wa umma. Lakini sisi yote haya tunaona ni kama maoni, kama mawazo. Jambo la msingi kuliko yote, na hili ndio jambo ambalo tulijiuliza, tulinde chama au tulinde nchi? Ndio jambo ambalo sisi tulijiuliza. Katika jambo hili, sisi kama chama tulinde chama au tulinde nchi? Tuweke maslahi ya nchi mbele au tuweke maslahi ya chama mbele? Tukaona kwamba hatuwezi kuwanyima Watanzania mtu mwenye weledi, uwezo na uzalendo kama Profesa Kitila Mkumbo kuweza kuwatumikia. Kwa hiyo sisi kwa nia njema kabisa, na tunaamini pia mamlaka ya uteuzi ina nia njema pia, tumeamua kwamba tunamuunga mkono Profesa Kitila sababu yeye ni mtumishi wa umma, hatuwezi kumuondoa kwenye utumishi wa umma, na yeye mwenyewe kama Kitila hawezi kukataa uteuzi wa rais kwa sababu yeye ni mtumishi wa umma, anafanya kazi kama mtumishi wa umma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Angekuwa ni mtu ambaye tu yuko mtaani hana kazi yoyote, hilo lingekuwa ni jambo lingine. Lakini huyu ni mtu ambaye ni mtumishi wa umma, anafanya kazi kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hii ni nafasi tu ya kama kupanda cheo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasema unakataa kupanda cheo, lakini bahati mbaya ni nafasi ambayo itamfanya asiweze kushiriki kwenye siasa moja kwa moja. Kwa hiyo kwetu sisi kama chama tutakuwa tumepoteza mtu ambaye anatushauri mara kwa mara, anatusaidia katika uendeshaji wa chama, na mtu huyo sasa anaenda kuwatumikia Watanzania wote kwa ujumla kama katibu mkuu katika wizara ya maji. Kwa hiyo tulijiuliza hayo maswali na kusema kwamba sisi ni nani kumkatalia mkuu wa utumishi wa umma, sababu mkuu wa utumishi wa umma ni rais, kumchukua mmoja wa watumishi wake na kumpangia kazi ambayo amempangia. Kwa hiyo kutakuwa na changamoto katika uendeshaji wa chama, ni dhahiri kabisa, lakini sisi tumepewa vichwa ili viweze kufikiri namna gani ya kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zinakuwa zinatokea katika maisha. Kwa hiyo tutakabiliana nalo hili kwa namna ambavyo tunavyoweza. Muhimu tu ni kumtakia Profesa Kitila Mkumbo mafanikio mema katika kazi yake, na muhimu pia ni kumsihi rais, maanake aliwahi kutamka huko nyuma ya kwamba yeye kwenye serikali yake hawezi kuteua watu kutoka vyama vingine tofauti na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hili linamuonyesha kwamba wapo watu tofauti na Chama cha Mapinduzi ambao wana uwezo wa kuweza kuitumikia nchi. Wengi wenu mnakumbuka kuna nyakati aliteuliwa mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo kutoka kule Morogoro, dada Hidaya, kuwa dead wa Tarime. Walivyogundua kwamba ni mwanachama wa ACT Wazalendo, akiwa Ikulu anasubiri kula kiapo, akaondolewa kwenye udedi. Kwa hiyo nadhani hali sasa inaanza kubadilika. Manake Kitila alikuwa hajifichi, alikuwa ni mwanachama ambaye anajionyesha, na mpaka jana alikuwa bado anategemea angeweza kuwa sehemu ya wagombea wa ubunge wa Afrika Mashariki. Lakini bado rais amemteua licha ya kufahamu kwamba ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kwamba rais amepanda, ameondoka katika kubagua watu Kulingana na vyama. Mlisikia kauli zake alivyoongea na wabunge wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwenda kumuona mbunge wa Chadema ndugu Lema alipokuwa amewekwa gerezani. Kwa hiyo sisi tunaiona kama ni nia njema ya rais kuweza kuona kwamba hapaswi kuongoza nchi kwa kuwagawa watu, bali anapaswa kuongoza nchi kwa kuwaweka Watanzania pamoja. Na ndio maana sisi tumempa the benefit of doubt, tumeheshimu mamlaka yake. Maana rais anaweza kumteua mtu yoyote kwa nafasi yoyote kwa wakati wowote anaotaka. Lakini sisi tunasema kwamba tumepokea na Kitila atakwenda kufanya kazi ambayo amepangiwa, na tunamsihi tu Kitila aweze kufanya kazi hiyo kwa uaminifu, kwa weledi, ili aweze kuonyesha ya kwamba kwenye vyama vya upinzani kuna watu ambao wanao uwezo wa kufanya kazi na kuwatumikia Watanzania bila kujali kadi zao za chama zina rangi gani.